Katika kuadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tukio ambalo linafanyika katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, kanisa la TAG Ubungo UCC lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam nalo limeungana na makanisa mengine hapa nchini kuadhimisha sikukuu hiyo, huku pia likiadhimisha miaka 49 tangu kuwepo kwa kanisa hilo. Akizungumza ofisini kwake na waandishi wa habari, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Paul Mlokozi ameeleza namna ambavyo Mungu amewapitisha katika miaka 85 ya TAG, lakini pia miaka 49 ya uwepo wa kanisa hilo, ni kwamba wanayo sababu ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu kwa matendo makuu aliyolifanyia kanisa hilo ndani ya miaka 49 na miaka 85 ya kanisa la TAG.
Tunamshukuru Mungu kwa maadhimisho ya leo ambayo yalikuwa ni kusherekea na kumshukuru na kumtukuza Bwana Mungu wetu kwa kutuwezesha kufikia hapa, na yote yaliyofanyika tunakiri kwamba ni yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hai kwamba tumesherehekea miaka 85 ya TAG, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kitaifa, na pia kuadhimisha miaka 49 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Ubungo kuwepo Ubungo Dar es Salaam katika taifa letu la Tanzania, kazi ya Mungu ikiwa inasonga mbele. Na kwa kuwa Mungu ametuwezesha katika mengi ya kumshukuru na kumtukuza yeye, ya kulinua jina lake miaka 49 iliyopita kama kanisa la mahali pamoja, mtazamo wetu ni ule ule kwamba kazi ya Injili inasonga mbele na tutaendelea na tuko mbioni kuendelea na mikutano ya Injili kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma, kupeleka habari njema katika maeneo mengi ambayo tunapata kibali cha Bwana Mungu wetu kwenda kueneza habari njema, na pia kuwasaidia ndugu zetu katika maeneo ambayo ni magumu, wanahitaji msaada. Mungu ametupa neema ya kutuwezesha kwa nyenzo mbalimbali. Tunayo pesa, halafu malighafi ya watu wako tayari kujitoa. Mara nyingi katika mikutano yetu tunakwenda kwenye makanisa ambayo hayawezi kumudu gharama kwa namna yoyote ile. Nakuta kwamba uwezo wao ni mdogo na wana shida na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kama msaada kwao, tunahubiri na kusaidia kama ni ujenzi wa kanisa kumalizia, kama ni vitu vya ndani, misaada mingine ya kawaida katika maisha ya watu tunatoa. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hii na ametusaidia sana, hajawahi kutupungukia. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea. Na pia tuko mbioni kumalizia jengo letu la kuabudia ili kae vizuri kwa vitu ambavyo vilikuwa vimebakia, tuko mbioni kuvimalizia, na muda si mrefu tutakwenda kutangaza kutoa rasmi tarehe ya kufunguliwa kwa jengo letu. Na jambo lingine la tatu ni kuendelea kushikamana kuhubiri habari njema na kufundisha habari njema. Neno la Mungu linahubiriwa na kufundishwa na kuendelea kuwahudumia washirika tulionao hapa UCC. Tuendelee kushikamana kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu hawa ndio mtaji ambao Bwana Mungu ametupa ili walelewe vizuri, watunzwe vizuri. Tushikamane, tumtolee Bwana, tumuombe Bwana Mungu wetu, na sisi wenyewe pia kujitoa kwenda kupeleka habari njema. Na pia katika haya tutaendelea kushirikiana na vyombo vya dola kwa uzuri kabisa, kwa sababu tuko Tanzania, tunaishi tu hai duniani, ni maongozi ya taifa hili tunayaheshimu na kuyapenda. Kwa hiyo tunashirikiana nao kuanzia katika mtaa wetu mpaka tuje kwenye wilaya yetu yote, mpaka tuje mpaka kwenye jimbo letu na hata kitaifa. Na hatutakosa au hatukosi kuliombea taifa letu na kuwainua viongozi wetu kitaifa, ili Bwana Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza, waendelee kutuhudumia vema na kusudi la Mungu lipate kutimizwa katika taifa letu la Tanzania. Habari njema za ufalme wa Bwana Mungu wetu zienee kote kote, na Yesu Kristo ainuliwe na kutukuzwa kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Naweza kusema kwamba ni neema ya Mungu tulionayo. Neema ya Mungu, bila hii hatuwezi jambo lolote, lakini neema ya Mungu imekuwepo kwa wingi kwetu, na sisi pia tumeitika hii neema ya Mungu kwa kumwomba Mungu, kwa kujitoa na kufundishana, kunyenyekea na kuifanya kazi ya Bwana. Na mshukuru Mungu pia kwa washirika ambao Bwana Mungu ametupa, tunafundisha, wanasikia, na kwa neema yako hadi wanaitika na kunyosha mikono yao na kuifanya kazi ya Bwana. Kwa kuwaita kwenye mifungo, kwenye kuomba, kwenye habari ya kutoa mali zao, kwa habari ya wenyewe kutoka na kwenda, inawezekana. Kwa hiyo neema ya Mungu imetusaidia. Tunakiri kabisa pasipo neema yake Mungu tusingeweza. Hatuna mbinu wala hila wala kitu chochote cha ajabu ajabu, bali na hesabu kwamba ni neema ya Mungu. Kwa washirika wa TAG UCC ni waombe tuendelee kushikamana kama neno la Mungu linavyosema kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na Bwana Yesu aliomba pawepo na nini?
Amani, umoja ameusema sana kwenye ile sala aliyoiomba Bwana Yesu Yohana 17, wawe na umoja, wawe na umoja, wawe na umoja. Ndugu akikaa pamoja kwa umoja, Bwana Mungu anaachia baraka yake, na mbaraka wake ndio unaotufanikisha hata sasa. Kwa hiyo washirika wa TAG UCC tuendelee kushikamana na kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo. Bwana ni mwema, aliyetulinda akatuwezesha miaka yote tokea huko nyuma, hata sasa yuko pamoja nasi. Aliyetulinda tukiwa katika ibada za nyumbani, tukaja darasani, tukatoka darasani tukaingia jengo la mawe, kutoka jengo la mawe tukaingia katika jengo hili, yuko pamoja nasi, hajatuacha. Ni mwaminifu na ni wa kweli, na tunafanya yale yanayompendeza yeye, kwa sababu tunayafanya ambaye ni mapenzi yake. Kwa hiyo yuko pamoja nasi kutufanikisha. Tuwe na moyo mkuu, tusikate tamaa, wala tusichoke kuifanya kazi ya Bwana.
Kwa upande wake, mwangalizi wa section ya Magomeni Mchungaji na Dr. Ezekiel Mbwilo, ambaye pia ndiye amekuwa mgeni rasmi wa maadhimisho hayo, akizungumza wakati wa maadhimisho hayo na waandishi wa habari, ameeleza namna Mungu ambavyo amekuwa mwema kwa kanisa na kwamba ameliasa kanisa mambo kadha wa kadha ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa lengo la kuhakikisha kuwa maadhimisho haya yanakuwa na manufaa kwao.
Na kikubwa kanisa hili limekuwa likiadhimisha miaka 85 ya TAG, lakini pia limeadhimisha miaka 49 ya Ubungo Christian Center. Nawapongeza sana kwa hili, na haya nimewapongeza washirika na kuwashukuru kwa ushiriki wao kama washirika katika kanisa. Katika ujumbe ambao Mungu alinipa kuhubiri, sana sana nimeongea katika sehemu kubwa mbili hivi au tatu. La kwanza nimekumbusha kwamba maadhimisho ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kwa maana kwamba Mungu ameelekeza mwenyewe kwamba tufanye maadhimisho. Na hili tunaliona vizuri sana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13. No, 16. Kwenye sura ile Kumbukumbu zimetajwa sana sikukuu tatu. Sikukuu ya vibanda, no, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ni Pasaka. Pasaka, alafu sikukuu ya majuma ambayo ni sikukuu ya Pentecost, wakati mwingine ndio sikukuu ya mavuno. Alafu sikukuu ya tatu ni sikukuu ya vibanda ambayo inakumbusha jinsi ambavyo wana wa Israeli walisafiri kwa miaka 40 kutoka Misri kwenda Kanani. Kwa hiyo ndio hivi vyote nimeviweka. Na leo hii kwenye tarehe ya leo tarehe 19 mwezi wa 6 imeangukia mahali ambapo ni wiki ya maadhimisho ya Pentecost, ya sikukuu ya Pentecost. Kwa hiyo kama kanisa la mahali pamoja, pamoja na maadhimisho ambayo tumekuwa nayo ya miaka 49 ya kanisa hili na 85 ya TAG, kwa wiki hii imeangukia mahali ambapo ilikuwa ni muhimu sana watu wa Mungu kujua kwamba Pentecost ni nini. Kwamba Pentecost ni pamoja na kuwa iliashiria mavuno katika Agano la Kale, lakini kwetu sisi tunakumbuka siku Roho Mtakatifu alipomwagwa kwa watu wote. Kwa hiyo tunaweza tukasema siku ya Pentecost ndio siku kanisa lilizaliwa, kwa maana Mungu alilibariki, lilipokea ile baraka ya kuwepo kama kanisa, na mpaka leo tunatembea katika baraka hiyo. Pentecost ni utimilizo wa ahadi ya Bwana Yesu kwamba nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine au Roho Mtakatifu akae na ninyi. Kwa hiyo kwa sherehe hii kufanyika siku hii, kwa maana ya wiki hii ya Pentecost, ni uthibitisho mkubwa kwamba hakika tumepata nafasi nzuri ya kukumbuka kile Yesu amefanya, na hasa tukijua kwamba Roho Mtakatifu sasa anakaa ndani yetu. Haya ndiyo ambayo nimeyasisitiza na ninaliombea kanisa na watu wa Mungu pia. Tuendelee kutunza baraka hii na kuwa waaminifu kwa Mungu kama ambavyo yeye Yesu aliona peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Kwa upande wake, mama mchungaji Mlokozi anayefahamika kwa jina la Rehema Mlokozi, akizungumzia miaka 49 ya kanisa hilo, ameeleza namna Mungu alivyowapitisha hata kufikia miaka hiyo 49, ikiwa ni pamoja na kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG, na kwamba yote yaliyofanyika ni Ebeneza, huku akitoa wito kwa kanisa pamoja na kutoa ushauri kwa wamama wachungaji waendelee kumcha Mungu, kusimama imara katika kumtumikia Bwana.
Kwa kweli miaka hii 49 ya UCC, mimi namshukuru Mungu kwa kutuleta mahali hapa. Namwamini Mungu alituleta hapa kwa kusudi lake na kwa ajili ya shauri lake, Ili tuweze kulitimiza kusudi lake na shauri lake mahali hapa. Tumepitia mambo mengi. Kuwa mke wa mchungaji sio kazi rahisi, kwa sababu kwanza unatakiwa umtake care mchungaji akae vizuri katika utumishi ule ambao Mungu amemuitia, umtie moyo, umuombee, ukae katika ile nafasi kama mama, kama mke. Na wakati huo huo pia unatakiwa uwe mama wa kanisa la watu wote hawa. Kuna wababa watu wazima, kuna vijana, kuna watoto. Unatakiwa ukae katika ile nafasi yote ile uweze kuikava. Mambo hayo sio mambo mepesi kama mke wa mchungaji. Lakini tunapokuwa na Mungu anatuwezesha. Unakuwa mama nyumbani, unakuwa mke vizuri, na bado pia ukija kanisani unakaa kama mke wa mchungaji, ili kusudi la Mungu liendelee na kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya maadhimisho pia ya kanisa la TAG kufikisha miaka 85. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumehusika katika mambo mbalimbali na kufanikisha yale makusudi na maono tunayoyapata toka uongozi wa juu na jinsi tulivyohusika kwa njia mbalimbali. Kwa kweli ni neema yake. Mungu ametusaidia, Mungu ametuwezesha. Tumefanya mambo mengi kama mme wangu alivyosema, lakini ni kwa neema tu, na Mungu ndiye msaada wetu na ataendelea kutusaidia mpaka katika kipindi ambacho Mungu ataona sasa hapa alete tena watu wengine. Tukio ambalo mimi naliona labda ni changamoto sana ni pale tulipohamia hapa Ubungo. Tulikuja hapa tukitoka kanisa la Kinondoni TAG. Mume wangu alikuwa mchungaji msaidizi pale na mimi nikiwa kama mke wa mchungaji msaidizi pale. Tukaja hapa tukakuta kanisa ambalo tayari lina watu, lina misingi yake, lina mambo yaliyojikita, na nyie ndio mmekuja wageni. Sasa kuingiza zile system ambazo mambo mnayoyataka na kanisa lilivyo, kuna changamoto za hapa na pale. Lakini Mungu alitusaidia, Mungu alituwezesha kwa maombi na kwa mafundisho na kushirikiana na wenzetu ambao tuliwakuta. Mungu akatusaidia, kanisa lika take over, likaendelea mpaka hapa tulipofika. Lakini kweli niseme katika mambo yote ni msaada wa Mungu na nguvu za Mungu, na ni maombi na katika kusimama katika neno lake ndipo Mungu anatusaidia na kutuwezesha. Hatuna ujanja mwingine zaidi ya Mungu ambaye anatusaidia. Wito wangu mkubwa ambao mimi ningependa kuwapa wake wachungaji wenzangu, tutambue nafasi ambayo Mungu ametuita kabisa. Yaani hicho ni kitu cha muhimu. Tambua nafasi ambayo Mungu amekuita kama mke wa mchungaji, pamoja na mapito yote unayoyapitia, lakini lipo kusudi ambalo Mungu ametuweka, kama wewe kama mke kwa yule mchungaji, na wewe kama mama kwa ajili ya kanisa lote. Ukitambua ule mwito ambao Mungu amekupa, hutayumbishwa na hayo mambo ambayo unayapitia, kwa sababu yapo. Sisi sio wa kwanza kuyapitia, hata wake za wachungaji wenzetu waliokuwa nyuma yetu waliyapitia. Lakini ukishajua kitu gani Mungu ameniitia, ambacho Mungu ameniweka hapa nilipo, hapa Ubungo, utakaa vizuri. Utahakikisha mume wako anatumika vizuri katika utumishi ule alionao kiroho na kimwili, na utakaa vizuri pia, utajikaza, utakaa vizuri katika pia utumishi wa hapa kanisani. Nikisema hivyo nina maana gani? Na maana kwamba utakuwa mwanamke wa maombi, hutakula wiki nzima, utakuwa na mifungo ya kwako binafsi, utakuwa na maombi ya kujitoa binafsi. Manake hapo ndipo penye msaada wetu na ndipo penye nguvu yetu ya kuweza kutumika katika nafasi hii aliyotuweka. Na kitu kimoja ambacho ningependa tu nikwambie, labda mke wa mchungaji mwenzangu, ni hichi kipindi tulichowekwa ni kipindi. Kuna wenzetu walikuwepo wakaondoka. Sasa ni vizuri na wewe ujiambie, katika hichi kipindi Mungu alichoniweka ni kitu gani nafanya mbele za Mungu? Utumishi wetu ni mbele za Mungu, sio kwa waume zetu wala sio kwa watu, lakini utumishi wetu ni mbele za Mungu. Ukishajua huu utumishi niliokaa kama mke wa mchungaji ni mbele za Mungu, utajitoa kitofauti. Hutalala mpaka asubuhi, utaamka usiku wa manane, utamtafuta Mungu, utasoma neno la Mungu, utajikita mbele za Bwana, utakuwa unamtafuta Mungu ili akusaidie katika utumishi huu ambao ametupa. Amen. Kitu ambacho nilikuwa natamani niongee pia na UCC kwamba tunamshukuru Mungu. Kwa kweli tunajisikia vizuri kutumika mahali hapa, Toka tumefika, mmekuwa na ushirika pamoja na sisi, mmetupenda, mnatuombea. Na mimi kitu kimoja ambacho ningependa kuambia, tuendelee kushikamana, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu hiki ndicho tulichoitiwa. Tuendelee kuhubiri Injili, tuendelee kukaa kwenye maombi, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa nguvu kabisa, kwa sababu hiki ndilo kusudi kubwa ambalo Mungu ametuweka la kukaa hapa UCC.
Maadhimisho hayo yaliyofanyika katika kanisa la TAG Ubungo jijini Dar es Salaam yameambatana na matukio kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuwakumbuka washirika wa kwanza kabisa wa kanisa la TAG UCC, pamoja na kukata keki na kuwarisha mama mchungaji Ntekigwa ambaye ni mama aliyeachwa na mchungaji Ntekigwa aliyetangulia mbele za haki, lakini pia akionyesha upendo, mshikamano kwa kanisa hilo, akimlisha mmoja wa wazee wa kanisa hilo keki ambaye pia yuko katika miaka 49 ya uwepo wa kanisa la UCC, lakini pia naye akimlisha mtoto mdogo ambaye ndio hawa ambao watakwenda kuwa warithi ama wasimamizi wa kanisa la TAG.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku ya leo tunapofurahi na kumtukuza Mungu na kuwakumbuka watumishi wa Mungu ambao tumechukua baadhi ya watumishi wa zamani ambao walikuwepo kafanya kazi pamoja na mchungaji katika uanzishaji wa lile kanisa mpaka kuja kufikia hapa. Tumechukua wachache, sio wote, kwamba hawa wanaweza kuwa uwakilishi wa wale washirika wa zamani na watumishi wa zamani toka kanisa lilipoanza. Kwa hiyo ni furaha na heshima kabisa kuwakabidhi bahasha hizi za kusema kwamba asanteni kwa uaminifu wenu, asanteni kwa utumishi wenu mwema, tunawapenda, tunawajali na kuwatambua. Kwa hiyo tuanze na mama yetu mwakilishi, Mama Joseph Ntekigwa, mama mchungaji, karibu sana. Hongera sana na asante sana kwa utumishi wako na uvumilivu wako. Mungu akubariki, akulinde, aendelee kukutia nguvu. Asante sana. Mwingine wa pili ambaye ametajwa hapo ni mtu wa mwanzo kabisa kule, ni mama yetu Mama Pasisi Mkono. Nawe karibu sana na asante sana kwa utumishi mwema. Mungu akulinde na akutie nguvu. Na dada yetu Paulina Mwaba, na wewe nakuomba uje tafadhali. Hiki ni kitu kidogo, tunasema asante kwa uaminifu wako toka shuleni hadi hapa, tukiwa hapa bado uko kanisani na ukifanya kazi kanisani. Mungu akubariki na akulinde na akutunze na utunze uaminifu wako huo. Asante sana.
Asante sana baba mchungaji kwa zoezi zuri hili. Hebu tushangilie tena jamani, tufurahi. Asante sana. Sasa nafikiri wakamati watawashika mkono, alafu tutakuwa tunamaliza zoezi hili. Kamati mtapita kiongozwa na mzee Mwalupindi hapo na mama mchungaji, mpite mwashike mkono.
Injili inarithishwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo injili imeanza kwa kina mama, Mama Ntekigwa, imefika kwa kina Masika, wakina Masika nao wanawarithisha hawa watoto mpaka Yesu atakaporudi, injili ya Yesu haitasimama. Amen. Mpigie Bwana makofi. Sasa tutakwenda kukata keki ambayo keki hiyo itakuwa ni injili itarithishwa katika vizazi hiki. Mama atakwenda kumlisha Masika, Masika atakwenda kumlisha Kadogoo, kwa maana moto wa Kristo, moto wa uamsho hautasimama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Makofi.
Kwa hiyo naomba tufungue keki yetu.
Watu wa kamera wanaisogelea tuweze kuiona imeandikwa vipi, ina rangi gani? Asante sana. Naomba upite pale mbele ya watu wetu wa muhimu, warithishaji Injili. Naam, naomba sasa kwa heshima kabisa Achukue kisu Mama Ntegigwa asaidiwe, alafu ataikata keki. Mtamsaidia kupata vipande vidogo vidogo vichache, alafu tutaweza. Anapokata, makofi kwa Yesu.
Amen. Mama mchungaji Mlokozi amepokea kijiti kutoka kwa Mama Ntekigwa, nao wanakata keki hiyo kwa ishara ya kwamba injili iendelee UCC. Amen.
Basi tupate vipande vitatu vinatosha, ili sasa injili ianze kusafiri kutoka kwa mzee wetu, mama yetu, mama mchungaji Ntegigwa. Ataisafirisha injili hiyo kwenda kwa Mr. Masika, na Masika atasafirisha kupeleka kwa Kadogo, na hivyo moto wa injili hauwezi kuzimika hakika. Kazi yetu sisi ni moja, itakuwa ni kupiga makofi pale injili inaposafiri kutoka umri kwenda umri mwingine.
Ambaye
Basi mliokata keki mnaweza mkarudi nyuma kidogo, pabakie wazi, kamera ziweze kuona. Injili inasafiri kutoka ile miaka ya zamani kabisa kusogea kizazi cha pili cha Mr.
Masika, uchungaji unakaribia.
Masika. Injili inasafiri kwenda kizazi cha pili cha kina Mr. Masika.
Masika, uchungaji unakaribia. Pokea keki hiyo kwa jina la Yesu. Amen.
Makofi wakati Masika anapata keki.
Makofi, makofi, makofi.
Makofi mengi kabisa.
Amen.
Wow.
Amen. Asante mama.
Kwa vile ni mama, ukimkumbatia haina ubaya. Kwa vile ni mama, mpe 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 mpe, mkumbatie mama.
Masika, pokea huo upako kutoka kwa mama.
Pokea upako wa mama.
Amen.
Asante sana. Mama wachungaji wote wanasema pokea, tuendelee. Na wewe sasa washa moto kupeleka kadogo, washa moto.
Amen.
Na wewe umezaa, washa moto na wewe tafadhali.
Amen.
Kadogo yuko tayari kupokea kijiti cha Injili. Yuko standby.
Amen.
Namna ile. Namna ile.
Asante, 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 asante.
Makofi!
Amen. Masika, mkumbatie huyo mtoto.
Mkumbatie tafadhali, safirisha kwa kukumbatia. Wow.
Wow, wow.
Asante sana.
Amen.
Mnaweza mkarudi. Tunawashukuru sana kwa kututia moyo.